Lakini kumbuka kwamba jua haliwaki milele. Kuna wakati mvua zinanyesha. Iko siku nitapumzika ya mateso unayonipa Dris. Nashukuru. Nashukuru babangu.
Mapenzi yawezekana yanauma kwa kiwango ambacho si rahisi kuvumilika kwa mwili. Inapotokea umeingia kwenye mahusiano na mtu ambaye si sahihi kwenye maisha yako. Ninapozungumzia kutokuwa sahihi, haimaanishi tu kwamba hakupendi, la hasha. Ni kushindwa kuendana katika hulka na tabia na yule ambaye upo naye kwenye mahusiano. Ni pale uliye naye akashindwa kutimiza yale ambayo wewe ni kipaumbele cha moyo wako, ambayo ndiyo hasa yanakufanya uwe na amani. Uliye naye ni lazima kujali, ni lazima kuheshimu na kuamini pia. Ikiwa haya hayapo yote, yawezekana ikawa si mtu sahihi kwako, kwa sababu mapenzi ni msukumo wa ndani kabisa wa moyo. Mpenzi si elimu ya kujifunza. Ukiwa ndani ya upendo utaumia, sababu ni msukumo wa ndani kabisa wa moyo. Hauguswi wala kutetereshwa na jambo lingine lolote lile hapo ulimwenguni. Ndiyo maana unaweza kugombana na mpenzi wako akakuumiza vibaya mno kiasi kwamba ukahisi hakuna namna nyingine ambayo unaweza kurudiana naye, sababu amekuumiza. Na wakati mwingine unakuta yeye hajali hayo maumivu. Yaani kadri jinsi ambavyo wewe unalia, wakati mwingine unalia ukitamani ashuhudie ni namna gani ambavyo unaumia, lakini yeye wala hata hajali hisia zako hata kidogo. Unaweza amua kusema uachane naye kabisa na kujiapiza, huenda hata kutumia jina la Mwenyezi Mungu kwamba kwa yale ambayo amekufanyia hautakaa urudi tena kwenye maisha yake. Lakini siku si nyingi, unajikuta usiku unaanza kuwa mrefu, unamkumbuka sana, unammisi sana, unatamani tena arudi kwenye maisha yako. Ni kwa sababu moyo kikawaida una tabia kujitafutia furaha yake wenyewe. Unachokifanya moyo katika hatua za kwanza, unaanza kukufuta mabaya yote ya mtu huyu ambaye amekufanyia. Moyo unabaki na kumbukumbu za wakati ambao mlikuwa na furaha, hata kama mlikuwa mna furaha ndani ya saa moja tu kati ya masaa 24. Moyo utafuta masaa yote 23. Utasimama na kukuletea kumbukumbu kichwani za saa moja tu lile ambalo mlikuwa mna furaha. Na moyo utajifanya kwamba bado unahitaji sana ile furaha, angalau irudi ile tu, hata kwa asilimia chache tu. Unaweza ukajikuta unarudi tena kwa mtu ambaye ulijiapiza hautakaa tena urudi kwake. Ni kwa sababu moyo unatunza kumbukumbu za furaha tu. Unafanya juhudi za kujitafutia furaha yake wenyewe pasipo kujali hiyo furaha inapatikana katika mazingira gani. Yawezekana inapatikana ndani ya moto mkali. Moto mkali ni yale ambayo yanakuumiza, lakini moyo unahitaji ile furaha kidogo. Tena huenda wasioelewa msukumo wa ndani ya moyo kuwa una kawaida ya kutokuingiliwa, wakakushauri kuwa kwa uliofanyiwa ni bora ukaachana naye tu, lakini kesho ukawashangaza kwa kurudi. Lakini ubaya unakuwa ni kwamba ikiwa hisia za ndani haziingiliwi na jambo lolote lile, basi yawezekana ukaenda kukutana na mtu wa namna ile ile ambaye amekuumiza, ila tu umepumbazwa na kumbukumbu chache za furaha. Moyo umekupumbaza na zile dakika 3-4 ambazo ulikuwa una furaha, na siara zaidi ya masaa 20 ambayo ulikuwa na huzuni. Unaweza ukaumizwa vibaya zaidi wakati huo. Ningependa nikushauri jambo moja: usiusikilize sana moyo wako, hasa katika suala zima la mahusiano. Kuna wakati shirikisha akili yako pia, sababu akili yako haitumii hisia. Itayapima mambo kwa namna ambavyo inayaona, lakini si moyo wako. Hautayapima mambo.
Unachokifanya, unajichagulia furaha tu, hata kama unajua fika kwamba furaha yako wewe ipo motoni. Moyo utajaribu kuingia motoni huko huko, ikaitafute furaha ya sekunde mbili. Jambo ambalo kubwa naweza nikakushauri ni kwamba ukihisi mtu hakufai, ondoka, bila kujali unampenda kiasi gani au mmeishi kiasi gani. Ni kweli utateseka sana katika siku za awali, utammisi sana katika siku za awali. Yawezekana ukakosa hamu ya kula, ukakosa usingizi, ukateseka sana, lakini hilo ni jambo la muda tu. Ni bora ukayakubali maumivu ya muda mfupi, lakini si maumivu ya kudumu. Yawezekana ikakuchukua miezi kadhaa, siku kadhaa, wiki kadhaa na hata mwaka ili kufikia hatua ya kuizoea hali. Lakini mimi ningependa kukuambia jambo hilo, ni bora sana kuliko kuwa katika mahusiano ambayo si sahihi.